Bakika na banamara. Sumpiriza. Kijana.
Mganga, unajua mganga, mimi na shida na utajiri, tena utajiri mkubwa sana, nifahamike nchi nzima, lakini mimi umaskini umeshaniandama sana. Ningependa hata utajiri huu hata mke wangu asijue kabisa, tena asijue kabisa mke wangu, aone tu nimeibuka, nimekuwa tajiri mkubwa sana. Kwa hiyo ningependa mganga unisaidie hilo. Nitakubali sharti lolote lile ambalo mganga utanipatia. Mimi na mganga ni hivyo tu mganga.
Unataka utajiri, si ndio?
Ndiyo mwanake.
Bakika. Hapa utajiri umepata.
Ndiyo.
Mimi ndiye Kinja Kitile Ngware, mwana wa Mgopa Mahera, mwana Sompera Matare. Sasa utajiri umeupata, na tena utakuwa zaidi ya Bakhresa au Mo Dewji au Dangote, utawapita. Utajiri umepata.
Nimepata. Ndiyo.
Sasa bakosha bakika bakika bakika. Mizimu inatoa sharti moja. Sharti ngapi?
Moja.
Inabidi sasa ukatafute kaburi la mwanamke ambaye amezikwa ndani ya siku 30, ukalale ndani ya siku 5. Mizimu imesema ai bakika. Umenielewa?
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa mganga.
Kama ukikosea, hata mimi nipo kwenye hatia mbaya. Unatakiwa ufanye vizuri, si ndio?
Mganga, mimi nakuahidi kabisa moja kwa moja kwamba yani nikitoka hapa naenda mtoni uliponiambia.
Ndio.
Ninachovya mara ngapi ulivyoniambia?
Mara 7.
Mara 7. Na kisha kwenye hilo kaburi ninaenda kulala mchana kweupe, tena nalala nalikumbatia namna hii.
Hapana, nimekuambia usiku tu.
Usiku.
Ndio.
Nafika nalikumbatia namna hii.
Kifudifudi.
Natulia. Nitahakikisha natimiza ulichoniambia mganga.
Utajiri utakuwa umepata, utakuwa zaidi ya Bakhresa, zaidi ya Mo Dewji.
Sawa mganga.
Ndio.
Mimi naondoka.
Nenda.
Sawa sawa.
Nenda.
Mr. Chambuzi, karibu sana rafiki yangu.
Naam. Asante asante sana.
Karibu. Umewahi? Usingenikuta hapa hivi. Kwa nataka niende kwenye mihangaiko yangu ya hapa na pale. Si unajua maisha magumu sasa hivi. Lazima kunapo damka tu asubuhi, jogoo ameweka kama ulivyosikia. Lazima uamkie kazini. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, karibu jamani.
Bwana Hussein, wewe ni rafiki yangu sana na tumetoka mbali sana toka kipindi cha uvumilivu kule, tuko pamoja, tupo Afrika, tupo pamoja mpaka sasa hivi tumeshakuwa wazee bwana. Mi umaskini umenichosha na umenichosha, nimekufuata wewe kama rafiki yangu ili tushauriane. Maana nikipata mimi umepata wewe, na vile vile ukipata wewe nimepata mimi. Ndio maana nikaja kwako kuomba ushauri. Umeona, mi bwana nimeenda kwa mganga, nilivyoenda kwa mganga nikamwambia bwana mganga, mimi maisha yangu yamekuwa ni magumu. Umeona, siku hizi nimefuga kuku wengi.
Ndio naifuga kuku.
Safi sana. Umeona, hasa nilipofika kwa mganga akanipa masharti bwana. Sharti moja amenipa sharti moja gumu sana, lakini kwa upande wangu nilivyo na roho ngumu, nikasema lazima nimuelezee rafiki yangu ili anishauri. Umeona, sharti yenyewe rafiki yangu nimeambiwa niende usiku. Umeona, niende usiku nitafute kaburi ambalo limezikwa na mwanamke ndani ya siku 30, alafu nilale design hii kifudifudi yani.
Hata kama kitatokea chochote kile, Nisishituke wala kutishika. Nikaona ndugu yangu, mbona usiku huu mgumu? Ningependa sasa kama utojali unisindikize, maana nikipata mimi umepata wewe. Ni hivyo tu rafiki yangu.
Bwana Chambuzi, unaogopa?
Na
Usiogope. Hilo mbona jambo la kawaida? Alafu nilikuwa napenda na mimi ungenishirikisha tukaenda wote kwa mganga. Maana sote tuna maisha magumu. Bila shaka nadhani unayafahamu maisha yangu pia. Ni maisha ya dhiki sana. Na kuhusu kusindikiza, usijali. Najua ukipata wewe nimepata mimi, na nikipata mimi umepata wewe. Hauwezi ukatajirika ukanitelekeza mimi rafiki yako.
kweli.
Si ndio hivyo?
Yeah.
Sasa cha kufanya, kwani unaenda lini?
Hata kesho asubuhi au usiku wa leo.
Kesho asubuhi? Usiku wa leo? Ah, okay. Sasa kama tufanye usiku wa leo, mimi nipange mambo yangu sawa, nikusindikize. Halafu kingine, kwani hilo kaburi umeshapata? Maana nilikuwa najua kama hujapata kulikuwa na, unakumbuka mama Mwajuma? Yule Mwajuma sasa amekufa mwezi uliopita hapo hivi.
Oh, yule binti yake tutumie huyo huyo.
Yule binti yake.
Ningependa rafiki yangu sasa unisindikize twende kwenye hilo kaburi, ndo nikalalepo siku 5. Umeona? Nadhani alizikwa polini pale. Safi sana. Twende pale nikalale pale, itakuwa jambo zuri.
Kuhusiana na hilo usijali.
Safi sana.
Usijali.
Hamna shida rafiki yangu. Mimi ningependa nimwae huyu mwanamke, maana huyu mwanamke anaongea sana. Anaongea sana. Ningependa uniruhusu basi kiwezekana unisindikiza nitoa hata hapo rafiki yangu. Eh bwana acha mimi nikuache.
Haina noma, karibu. Karibu.
Hamna shida ndugu yangu. Ninakumbuka kipindi cha
Wa.
uvumilivu. Okay, sasa unisindikize rafiki yangu. Mke wangu huyo. Mke wangu, kwanza usinione namna hii. Nina furaha zimenijaa hapa. Kuosha vyombo hizi na sasa hivi kuosha mavyombo kama haya na kuja kukubadilishia kazi. Sio kuosha vyombo tena. Unakaa ofisini unachezea mouse. Umeona? Wewe fani yako naona fani yako si mume wangu nataka nianze kufanya kazi za stationery mara saluni sina nasuka hizo achana nazo. Na kutafutia ofisini ni kukaa ofisini, kazi yako kukaa ofisini kuchezea mouse namna hii. Kuchezea mouse namna hii. Nataka nikubadilishie maisha. Kwa kifupi ni hivi mke wangu. Hivi karibuni mwaka huu lazima niwe tajiri. Nataka nitutoe haya maisha tuelewe hizi nyumba za nani, sijui mabati gani haya si makamudi. Nataka nikujengee bonge la nyumba. Sasa mke wangu, kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa kwamba hivi karibuni tunakuwa matajiri.
Mwanaume wewe. Hey, leo umekuja na jipya tena. Nyumba kwa nyumba gani? Maisha mazuri kwa maisha gani mazuri kwanza? Kwa pesa gani? Kazi huna afu unawaza kujenga nyumba eti mouse mouse. Mouse yule inaletwa na majini au mapepo. Mwanaume huna haya wewe. Huo utajiri unaujua utajiri wewe? Mtolee sura lako hapa.
Yaani wanawake weupe mna matatizo. Mimi nakusaidia maisha ili kesho na kesho kutwa huo uopo ulionao iwe mara mbili yake au mara tatu yake. Baada hapo nanicheka. Sasa subiria, nipe mwaka mmoja tu na kubadilisha maisha. Wewe unadharau mimi? Sasa kaa hivyo hivyo.
Maisha gani mazuri kwenda huko usiokuwa na haya?
Wewe fresh, hamna noma. Lakini mke wangu lazima nikubadilishie maisha mke wangu, usiwaze.
Ah, wewe hebu toa kelele bwana.
Sawa? Kwa niingie na ndala au nivue tu?
Maisha mazuri wewe ingia humo ndani bila na ndala alafu uchafue uone.
Ah, bila ndala.
Utadeki.
Mke wangu lazima nikubadilishie maisha. Sawa mke wangu?
Maneno mengi.
Usiwaze.
Hamna lolote. Maisha kwa maisha gani?
Ah, mke wangu mbona hujanitunzia chakula sasa maana yake nini?
Sasa Unasema badilisha maisha, badilisha maisha ndio hizi chakula huko ndani.
Ah, unaboa bwana wewe bwana. Kila siku nakwambia, bwana nakupa hela unaenda kununua rosheni. Kila siku rosheni, kila siku rosheni. Ulikuwa mweusi kama pua ya mbwa.